Na mimi sipendi watendaji wanaonichelewesha. Hata angekuwa na sura nzuri namna gani, sura yake shauri yake huko akaiuze. Mimi nataka kazi, nataka matokeo, ili matokeo haya tuliyoyaahidi kwa wananchi yapatikane mapema. Tumebembelezana mno kwa miaka karibu 60.
Naam, habari Tanzania, habari Afrika Mashariki, habari duniani. Leo ni mimi Simon Mzwanda kutokea hapa TanAfrica TV nikikuletea makala haya kutokea jijini London nchini Uingereza. Na leo katika mfululizo wa mapambano yetu dhidi ya wadhalimu ambao wanataka kutuharibia kilimo chetu Tanzania, leo tumekuja na mfululizo wa vipindi. Kuanzia leo tutakuwa na mfululizo wa vipindi vya kuwatajia makampuni na mashirika na mataifa yaliyofanya tafiti dhidi ya mbegu za kisasa na wakagundua yale madhara ambayo katika taifa letu kama Tanzania, wengi wanaokuja kutuaminisha kuhusiana na mbegu za kisasa hawatuelezi madhara yanayotokana na mbegu za kisasa. Sasa sisi leo tunakwenda kuwatajia leo tutaanza katika eneo moja, tutaendelea na mfululizo wa maeneo ambayo yalifanya tafiti zilizovumbua madhara makubwa na hata kupelekea kupigwa marufuku kwa mbegu hizi katika mataifa ya Ulaya. Tega sikio wala usiende mbali. Mimi ni Simon Mzwanda kama ilivyo ada na desturi yetu. Leo tunaanza kuangazia katika maeneo ya Ulaya. Na katika maeneo ya Ulaya tutaangazia taifa la Uingereza ambapo walichukua hatua kama taifa kufanya utafiti ambao walitumia mapanya, na kama inavyofahamika, nilishawahi kusema huko nyuma katika vipindi vyetu, kwa panya kuna vitu ambavyo tunashabihiana navyo. Kwa hiyo mara nyingi hutumiwa na wataalamu katika kufanya majaribio ya vitu mbalimbali. Sasa basi, katika utafiti wa hizi mbegu hawa mabwana waliwatumia mapanya, na nitawaambia zile senta ama maeneo ambayo walitumia katika kufanya zile tafiti zao. Katika taifa la Uingereza walichagua maeneo makubwa matatu, na baada ya kuchagua maeneo makubwa matatu ndiyo yaliyotumika katika kufanya utafiti wa mbegu hizi za kisasa, yani mbegu za GMO, Genetic Modified Organism. Sasa hizi mbegu ambazo kwa Tanzania zinaitwa ndio mbegu za kisasa, utafiti ukafanywa. Utafiti ulipofanywa na maeneo yaliyofanya utafiti ni moja, chuo kinaitwa katika hizo senta tatu, sawa bwana, huko Scotland, nazo ni Rowett, chuo kikuu cha Durham na chuo cha mbegu cha Scotland. Sawa, ndio hawa mabwana walikuja kufanya utafiti kwa kutumia mapanya. Matokeo ya utafiti yalikuwa yawe ndio sheria au ndio utaratibu utakaofuatwa na nchi zote 28 za Umoja wa Ulaya. Sawa. Matukio ambayo yametokana na hizi tafiti zilizofanywa na hiki chuo ndio yalitakiwa yawe ndio utaratibu utakaotumika Ulaya nzima, nchi zote 28 za Ulaya. Sasa basi, tafiti hizi zilianza kufanyika mwaka 1995. Miaka mitatu baadaye, yani 1998, tafiti zilikuwa zimekamilika. Na majibu yalikuwaje? Naomba nirejee matokeo. Baada ya miaka mitatu, mwaka 1998, matokeo yalichapishwa. Nayo yalisema hivi: mapanya yaliyolishwa viazi vilivyotokana na mbegu za kisasa, mbegu za GMO ama mbegu za uhandisi jeni, sawa, haya mapanya kwanza yalionekana kinga zao za magonjwa za mwili zilianza kudhoofika, yani immune system. Lakini pili, kusinyaa kwa akili. Hawa mapanya akili zao zilionekana zimesinyaa, Tatu, maini na sehemu za siri pia zilionekana kufanya kitu kile kile, yani kusinyaa. Kwa lugha yao wanasema ni testicles. Aidha, kulionekana na seli za saratani, yani saratani maana yake ni kansa. Seli za saratani zikiota kwenye utumbo mkubwa na mdogo kwa ujumla. Hayo mapanya yaliyolishwa vyakula vya GMO yalikuwa ni mahututi. Baada ya kutangazwa kwa matokeo hayo, kiongozi huyo wa utafiti, yani Dr. Arpad Pusztai, alikuwa shujaa kwa masaa machache tu hapa Ulaya, hii Ulaya yote. Aliyekuwa kiongozi aliyependa haki alikuwa amepata ushujaa wa masaa machache. Nini kilifuata baada ya huyu jamaa kutatua hili janga katika mataifa ya Ulaya na kuharibu kitumbua cha waliokuwa na fedha? Makampuni ya biotech kwa kutumia serikali zao mama, yani Uingereza pamoja na Marekani, kwanza yalimnyamazisha Pusztai kwa vitisho vya kumpeleka mahakamani, pamoja ikifuatiwa na kulazimishwa kuchukua hatua sawa za kustaafu katika kipindi kabla hata muda wake wa kustaafu kuwa umefika, hasa baada ya kutoa huduma ya miaka zaidi ya 30 kwenye hicho chuo. Akaambiwa huyu bwana anatakiwa astaafu hata kabla muda wake wa kustaafu kufika. Lakini bahati mbaya sana walikuwa wamesahau kwamba ujumbe ulikuwa umeshafika takriban kila nchi katika nchi za Umoja wa Ulaya. Ujumbe wa huyu ambaye anatakiwa astaafu, aliyesababisha haya masuala ya uchunguzi kufanikisha na kuleta yale matokeo hasi ambayo yanafichwa na baadhi ya wataalamu ambao wako Tanzania, ya matokeo hayo hasi, matokeo ambayo yasiyofaa, huyu bwana aliyataja, na ndio mpaka wa leo nchi za Ulaya hazitumii kilimo cha GMO mpaka leo. Sasa leo tumeanza hapa, kesho tutaendelea na eneo jingine. Yako maswali mengi ya kuwauliza wasomi wetu. Je, wanakaa wanafikiria ama wanasubiri watafuniwe halafu waletewe ili na wao waanze kuwarubuni wa Tanzania bila kufanya tafiti zinazotakiwa? Ni maswali makubwa na ni maswali magumu sana. Bado tunaendelea kuomba katika eneo la kilimo, Wizara ya Kilimo, kuna kazi kubwa kwa Watanzania. Kilimo cha GMO ni adui kwa taifa. Kilimo cha GMO si Tanzania tu. Leo tumesema tafiti zilizofanywa na Waingereza, lakini kesho tutakuja kutoa tafiti zilizofanywa na wengine ambazo zimethibitisha ubovu wa mbegu za kisasa. Tusitegemee kutafuniwa na tukaletewa tumeze tu. Hawa si shangazi zetu wala si wajomba zetu. Kama leo wakulima wetu wadogo wanaotumia mbegu za asili ndio wenye uwezo wa kulisha taifa la Tanzania kwa 90%. Kwa nini tusiendelee kuwaamini kama tulivyokuwa tukiwaamini miaka yote? Uhuru wa kumiliki mbegu sasa, kujihifadhia mbegu zetu wenyewe, tunanyang'anywa. Kisa ili hawa watu wapate muda na nafasi ya kufanya biashara katika mataifa yetu. Hatutokubali. Na tunasema hatutolala mpaka kieleweke. Tanzania ni bora kuliko wageni wadhalimu ambao wanataka kuja kutuharibia taifa letu. Mpaka wakati mwingine, kutokea hapa TanAfrica TV, mimi ni Simon Mzwanda.